Usikose kuungana nasi kwenye mjadala huo. Karibu sana. Tuangazie kwanza masuala ya elimu, ambapo wadau katika sekta ya elimu kaunti ya Mombasa wameitaka serikali kuhakikisha inatoa mgao wa shule kwa wakati ili kuzuia kutatiza shughuli za masomo. Akizungumza katika shule ya Hadija jijini Mombasa wakati wa mpango wa utoaji wa basari, wadau hao walitaja ucheleweshwaji huo kama changamoto kubwa inayoathiri sekta ya elimu nchini. Aidha, wanaitaka serikali pamoja na baraza la magavana kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu uwezo wa serikali za kaunti kutoa ufadhili wa elimu kuhakikisha wanafunzi wanaotoka familia maskini hawaathiriki.
Watoto au wanafunzi ni watu very delicate, wale bado tunaweza sema ni endangered. So pale ambapo resources zao zinakwama, inamaanisha kwamba tunawachelewesha, na program za kishule pia unajua huwa kwamba ziko fixed. So tunahimiza serikali kwamba wafanye vyovyote wawezavyo, lakini resources hizi zifike kwa muda unaofaa.
Tuko na tabia mbaya kama wazazi, tabia ya kutokufuatilia masuala ya watoto wetu. Hawa walimu, hawa watoto, ikiwa sisi kama wazazi hatutabadilisha nyendo zetu katika kuwakuza watoto wetu, basi tutaenda kulaumu kila mtu kila wakati. Wazazi tuweze kukaa tukabadilisha the way we live. It is time as a community we reevaluate our societal sittings.
Kwa mtazamo wangu kwa sasa, mimi kama mwenye hospitali ya mental health, nimekuwa na watoto wa shule wengi katika hospitali yangu ambao hata wameweza kukalia mtihani kwa shida kwa sababu ya kujihusisha na mambo ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo mimi langu kwanza nataka kusisitiza kwa wazazi, jameni, wazazi wetu wengi kule majumbani wanakula miraa, wanakula mogokaa, wanatumia uraibu tofauti tofauti, na hilo jambo ambalo wanafanya linakuja kuaffect watoto wetu katika elimu yao.
Tusalie kwenye masuala ya elimu ambapo baadhi ya viongozi